Amefanya kipi cha kustahili hukumu hii? Alafu akamgeukia Yesu akamwambia, Yesu, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke. Maana yake aliamini Yesu anao ufalme.
Mm. Mm.
Kwa sababu ingekuwa ni mwanadamu wa kawaida ambaye hajapata huo ufunuo, angeona tunakufa wote muda mchache ujao. Sasa naye atakufa na mimi nitakufa, nani amsaidie mwenzake? Lakini aligundua Yesu is beyond death.
Mm.
Ndio kitu ambacho unapaswa kuamini na wewe, ya kwamba Yesu ni zaidi ya kifo siku ukifa.
Mm.
Atakuwepo kufufua, sawa na Yohana 11:25-26. Yohana 11:25-26. Yohana 11:25-26. Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi Yesu niamini kama ufufuo na uzima. Yeye aniaminie hatakufa kabisa. Hiyo ni kwa ajili anayetaka huo upande. Huo ndio upande wangu. Mimi sitakufa kabisa. Hata Yesu akichelewa miaka 1000 sifi. Nimechagua huo upande. Alafu akasema yule anayemwamini akifa, oh, haina shida, atakuwa anaishi. Ingawa tumezika lakini anaishi kule kwetu. Anayetaka kufa, mimi nitakuwa hai mpaka Yesu aje hapo. Ni controversial lakini ndio hivyo. Tafanyaje?
Hallelujah.
Yeah, mimi sifi. Nife ili sasa nani aendelee na kazi? Mimi sifi. Yesu alishasema kuna watu wako hapa hawataona mauti mpaka ajapo. Ndiye anasema alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Hilo neno ni halisi, Yesu ni yule jana leo hata milele. Alichomwambia mmoja alimwambia kila mtu. Kwa hiyo mimi nipo kwenye ile orodha ya wasiokufa. Lakini msikia Paulo naye anasema, ndugu zangu, kwa habari ya wale waliolala katika Bwana, hatutaki msijue. Kwa maana Bwana atakuja pamoja na malaika na mwaliko wa malaika na malaika na parapanda ya malaika mkuu, na wafu watafufuliwa kwanza, alafu mbili, na sisi tulio hai tutanyakuliwa. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa na sisi tulio hai. Hilo ndo kundi langu mimi. Mimi siko kwenye kundi la watakaofufuliwa. Mimi niko kwenye kundi la sisi tulio hai. Kila mmoja anachagua upande wake kwenye ufalme. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa machaguo. Kama ambavyo nilizungumza kuhusu afya miaka 10 iliyopita. Bright anafahamu. Huyu amenifahamu tangu akiwa mdogo, si darasa la 3, si la 4. Nilikuwa na kitabu chake kinaitwa Sababu Saba za Kibiblia kwa nini usiwe mgonjwa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao magonjwa hayawezi kuishi kwenye mwili wangu. Niwe nimelala, nimeomba, sijaomba, ninakula na siwezi. Mimi sio mazingira mazuri kwa magonjwa. Ni ukweli, kwa sababu hata Mungu hawezi kuumwa, au? Na maandiko yanasema kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu. Sasa mimi Mungu mdogo mdogo, niwe na matatizo ambayo Mungu mkubwa hana. Sasa kama yeye alivyo ndivyo nilivyo. Akifa nitakufa. Yesu alisema kwa kuwa mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. So, oh, asante Yesu. Ukifa na kufa. Ukiwa hai tuendelee. Haya ni msimamo binafsi ya mtu na neno la Mungu. Wewe ukiamua kufa usijali, wala sio kwamba una imani, una imani katika kufa. Na utakwenda mbinguni, Yesu atakufufua, ameshasema. Una shida gani? Tutoke hapo. Kwa nini lazima kila mtu aokoke? Kwa nini lazima? Yaani kwa nini sio option? Kwa nini lazima kila mtu aokoke? Kwa nini lazima kila mtu aokoke? Moja, pasipo wokovu hakuna uzima wa milele. Pasipo wokovu hakuna uzima wa milele. Kama ulikuwa unapanga kuishi mbinguni na Mungu milele bila kuokoka, sahau. Yohana 3:16 hadi 18. Unaifahamu sana Yohana 3:16 hadi 18. Yohana 3:16 hadi 18. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee kila mwamini asipotee bali awe na uzima. Kama una Yesu una uzima wa milele. Mbili, kwa nini ni lazima kila mmoja aokoke? Pasipo wokovu hakuna ushindi dhidi ya dhambi. Tutawaambia watu badilika, tunalalamika jamii imeharibika, wala rushwa, si maraya, wanaotoka nje ya ndoa, wanaoiba ndoa za watu, tutawalalamikia hadi kesho. Bila wokovu haiwezekani. Wokovu ndo unaweza kumfanya mtu asitende dhambi. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Neno la Mungu linasema jina lake ataitwa Yesu kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Hakuna mtu anaweza akatenganishwa na dhambi, akaachana na dhambi bila Yesu. Bila wokovu.
Na habari njema, waraka wa kwanza Yohana 3:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Neno uzao wa Mungu ni asili ya Mungu. Kinachomfanya Mungu asitende dhambi kiko tayari ndani ya huyo mtu. Ndio ambacho tutakipokea mchana wa leo. Baada ya kusikia wimbo wa Diamond na ukasikia kama urudie mashairi, utakuwa unasikia afu masikio yako yanajisikia kero. Huu uchafu naweza nikaangalia uchafu wa namna hii. Huwezi kusema hivi sasa hivi. Sasa hivi huwezi. Unachojitahidi unabadilisha tu mashairi unaweka ya Yesu. Badala ya kanyaga kanyaga unaweka simama simama eh. Simama simama eh. Simama simama eh. Kwa jina la Yesu simama. Tumpende Yesu simama. Tuna kazi. Bila Yesu, ukiwa na dini hata ungekuwa ni dini yoyote tu ile, hakuna dini inayobadilisha mtu. Narudia tena, sisi ni Wapentekoste, hata mimi. Au Pentekoste ubadilishi mtu. Usisitia ubadilishi mtu. Ukatoliki ubadilishi mtu. Dini yoyote ibadilishi mtu. Yesu anabadilisha. Unafikiri kazi rahisi? Yaani wewe ulikuwa unakaaga na mamovie ukiwa peke yako unaanza kuangalia mapicha ya uchi. Uyaache kirahisi wakati ulikuwa unanogewa mpaka unatupa simu pembeni. Bila Yesu utaweza wewe? Yes. Kwa hiyo huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako. Unahitaji Yesu. Waraka wa kwanza Yohana 5:18. Waraka wa kwanza Yohana 5:18. Waraka wa kwanza Yohana 5:18. Neno la Mungu linasema kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Mm.
Huo ni ushahidi wa pili kwamba kuna uwezekano wa kuishi maisha ambayo na nini? Na dhambi. Jambo la ngapi? La tatu. Kwa nini lazima kila mmoja hapa uokoke kama hujaokoka? Pasipo wokovu hakuna ushindi dhidi ya shetani na nguvu zake za giza. Hakuna ushindi dhidi ya wachawi. Hakuna ushindi dhidi ya waganga, majini, mapepo, mizimu ya kwenu ambayo haitaki msome. Haitakuacha ukawa profesa wa kwanza. Utaungana na kaka zako waliokuwa na akili wakaishia la saba. Utasoma form 6 alafu utaelewa kwenye chumba cha mtihani unashindwa kuona maswali. Unaumwa mpaka tunaahirisha mtihani, unaahirisha mwaka. Hivyo unajua kwamba kuna familia ambazo zina mapepo yaliyoshindikana. Mapepo yasiyo na adabu, sio yaliyoshindikana. Leo utayatoa mengine. Lakini point yangu ni kuna familia ambazo zina mipaka, huwezi kuzidi hapo. Mfano familia mimi niliyozaliwa, mimi ni wa sita kuzaliwa, tuko 8. Kuanzia wa kwanza hadi wa tano hakuna aliyekuwa amewahi kuvuka form 4. Kila mmoja ana sababu yake ya kutovuka form 4. Wa kwanza akiwa form 3 akiwa brilliant, anafanya vizuri, bora, alikuwa ni dada. Watu wakamuona amekaa na vijana wengine wa kiume anaosoma nao anazungumza. Wakaleta taarifa nyumbani, tumemkuta binti yenu anaongea na wanaume. Wazazi wangu bila kufikiri wala kuuliza, wakamtandika viboko akatoroka. Shule ikaishia hapo. Akatoroka nyumbani, shule ikaishia hapo. Amekuja kusoma akiwa na watoto wakubwa, mtoto wake wa kwanza na miaka 25 na mzidi miaka 6 tu. Ndo amekuja kusoma hadi akafanya ana diploma. Lakini aliachaga shule form 3. Mizimu ya kwetu. Anayefuatia huyu alikwenda shule ili kupata 0. Watatu alipata kifo kibovu kibovu, amekiendeleza mpaka akawa bibi afya baadaye, baada ya mimi kuwa nimevuka. Wanne huyu alikuwa bora, anafundisha wengine wanapata hadi 1. Yeye amalizi shule kwa sababu kila shule anayopelekwa anaumwa, anarudishwa nyumbani. Akifika tu shule anaumwa, akirudi nyumbani anapona. Ili amalize form 4 amesoma shule 4. Za bweni 3 zimeshindikana. Za ya day kidogo ndo amemaliza ya day, kwa sababu akienda akirudi Tunasumbuana nayo nyumbani na nini. Aliowafundisha wengine wameshakuwa na masters, wengine madokta, yeye ndo ana diploma sasa hivi. Watano ambaye namfuata mimi alikuwa bora sana. Unakuta unajua binti kuongoza mkoa mzima hesabu moko kichwa. Sasa na yeye unajua zile barua za zamani watu watumiana sirari siku wote sijui na nini. Sasa wakakakuta kabarua wazazi wangu nini na nini, mpenzi Verena, nini dumisha mapenzi hivyo. Sasa wakakasoma, ameanza uni, wakampiga akatoroka. Shule ikaishia hapo. Hivi unajua familia zenye matatizo wewe? Mimi ndo wa sita sasa. Tofauti yangu mimi, kwa neema ya Mungu, tangu nikiwa kadogo nimekuwa kwenye madhabahu ya Mungu. Wazazi wangu walikuwa wananichunga kama kuku. Sina uhuru, walikuwa ni wa EAGT. Kwa hiyo ninalazimishwa ibada za katikati, nisipokwenda wanauliza amefika hajafika? Kafika. Okay, sawa. Hajafika, amekwenda kucheza mpira, narudi nyumbani viboko 10. Sasa ili kuepuka viboko nakwenda kanisani. Kwa hiyo na kanisani ukifika alitulia au alikuwa anagombana? Alikuwa anagombana viboko.